Mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Bwana, leo ikiwa ni wasaa mwingine tena huu tunakutana kupeana updating za michezo na burudani. Bana, tunaambiwa Simba Sports Club wamepewa mbinu kwa ajili ya kuwakabili hawa sasa Waarabu, na tunafahamu ni mchezo ambao utakaochezwa tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 2023 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na kumbuka pia tuna ripota yetu ambaye yuko Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutupa zile updates za michezo na burudani. Pia tumeona kuna baadhi ya maboresho yanaendelea kufanyika kwenye dimba lile, tukiona viti vipya, lakini pia tukiona majukwaa kukiwekwa stika mbalimbali ama picha mbalimbali kuelekea mchezo huu ambao ni wa kufungua ile michuano ya African Football League ambapo Simba ataifungua rasmi kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na tunafahamu kwamba ni ataifungua dhidi ya Al Ahly. Timu 8 zitakutana kwa ajili ya kuifungua michuano hiyo, lakini kubwa zaidi pia ni upendeleo mkubwa kwenye ligi yetu, kwa sababu miongoni mwa timu kubwa Simba Sport Club ndio washiriki pekee wa michuano hiyo. Al Ahly pia wapo, kumbuka ni mabingwa wa pale Misri. Kwa hiyo tarehe 20 kitawaka Benjamin Mkapa. Ushauri gani ambao wamepewa kuelekea mchezo huo? Tunaungana na ripota wetu atuambie moja kwa moja, kwanza akiwa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia kutuonyesha baadhi ya picha na matukio yaliyo pale kwenye dimba hilo. Bana ripota, tuambie mambo ni aje? Yes, asante studio. Tukiwa Benjamin Mkapa bwana, matayarisho ama maboresho yanaendelea kufanyika na tunaona viti vipya hivyo kwenye benchi la ufundi ama kwenye mabenchi ya ufundi tofauti na mwanzoni, lakini pia tumeona kuna taa mpya zimefungwa na kila kitu kinakwenda sawa. Lakini pia taarifa nyingine zinatuambia wakati tuko hapa hapa Benjamin Mkapa, tunaambiwa mafaza waipa mbinu Simba kwa Al Ahly African Football League. Ni kwamba mechi inayotarajiwa ama inayosubiriwa kwa hamu kubwa kwa sasa hapa nchini na Afrika kwa ujumla ni kati ya Simba na Al Ahly itakayopigwa kwenye uwanja wa Mkapa Ijumaa hii. Maeneo yamekuwa mengi na maneno pia yamekuwa mengi kuhusu mchezo huo kutokana na ubora wa Al Ahly, lakini inaonekana kuwa kama Simba wakiweza kutegua mitego mizuri wanapaswa pia kuangalia kwamba inakuwaje na watapaswa pia kuwa mabingwa. Lakini pia akizungumzia mchezo huo, George Masatu, mchezaji wa zamani wa Simba, amesema wachezaji wachukue plan A ya mwalimu, ikishindikana watumie plan B ambayo ni yao wenyewe kila mchezaji, ili wajitoe waweze kushinda mechi hiyo. Lakini pia Masatu amesema kila mchezaji atajitahidi kuthibitisha ama kumthibiti yule mwenye mpira na waache mambo ya kuambiana mkabe yule, itawafanya washindwe kufurukuta. Kipa wa zamani wa Yanga na Taifa Stars Juma Pondamali amesema kwanza lazima waheshimu Al Ahly kuwa ni timu kubwa, licha ya kwamba hata wao Simba ni wakubwa. Pia lazima waingie uwanjani kwa heshima na kuhakikisha kuwa hawaruhusu goli lolote ili wasipate presha kubwa katika mechi ya marudiano. Kocha Robertinho anatakiwa kuanzisha wachezaji wote mahiri katika kikosi cha kwanza ili wampe matokeo na sio kwanza na wachezaji wa majaribio, kwani hiyo sio mechi ya kujaribu. Wale kina Baleke Jini wote wanatakiwa kwanza. Hizo ndo ripoti ambazo zipo na endelea kuitazama Talent TV. Asante kwako studio.